Hapa ni katika kijiji cha Gendaa katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha, ambapo wapo katika mkakati maalum wa kuhakikisha mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambako ulimwenguni kote tunafahamu yapo katika maeneo mbalimbali. Hapa ni katika eneo pia ambalo limeathiriwa kwa kiasi kikubwa. Taasisi mojawapo pia ya serikali imefika hapa katika kuhakikisha kwamba kila wilaya inaotesha miti milioni 2, na leo wamefanikisha katika mlima huu wa Gendaa kuotesha miti 2,300. Baadhi ya wadau wakiwemo wananchi wamezungumza mambo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa, lakini pia kuhakikisha miti hii iliyooteshwa hapa inakuwa sehemu ya suluhisho la mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Sebastian Samuel kutokea kijiji cha Gendaa. Mimi kama kijana kwenye shughuli ya kujitokeza kama hii hapa kupanda miti, kwanza kabisa miti na umuhimu wa miti ni mingi sana. Kwanza kabisa miti inazuia mmomonyoko wa udongo. Pia miti ni chanzo cha tuseme rasilimali za, kwa mfano kama kijiji, kama miti kama ikipandwa kama hivi, miti inasaidia kama kukuza misitu na shughuli zingine mbalimbali.
Kwa kweli sasa hivi hali ya kijiji chetu sio nzuri sana, hatuna miti. Sasa hivi ndio tumeanza kupanda miti na tunategemea hiyo miti ikikua tupate kuni, na inatusaidia wakati mvua inaponyesha ivute mvua ije. Mara pengine hiyo miti kama mtu anaumwa anaweza kukaa hapo, inaweza kumsaidia kupata hewa nzuri.
Na tumeshafanya upandaji wa miti kwenye shule ya Bandari. Sawa sawa, eh? Tumepanda miti 470 pale. Ukijumlisha na miti hii tuna uwezekano wa kuwa na miti 1400 na ngapi? Na 70, si ni sawa sawa? Na miti mingine mingi zaidi itaendelea kupandwa katika kijiji cha Mbashi na vijiji vingine. Eneo la tatu ambalo tunaliangazia kupanda miti ni kwenye misitu ya kijiji. Kwa hiyo tutaangalia uwezekano wa kupanda miti kwenye misitu ya kijiji, lakini pia na sehemu ambayo inapakana na eneo la hifadhi. Eneo la nne ambalo tutapanda miti ni kwenye maeneo ya mashamba. Kama tulivyoona tumepanda miti ya matunda kwenye maeneo ya mashamba, lakini tutaangalia pia uwezekano wa kupanda miti kwenye maeneo ya kaya zetu kule manyumbani.
Lakini kwa taarifa ambazo ninazo mpaka sasa, katika eneo letu hili tumeshapanda zaidi ya miche ya miti 1000, ikiwa 750 ni miti ya vivuli, lakini 250 ni kwa ajili ya matunda. Kwa hiyo nitoe tu rai na wito kwa wana majengo, wanafunzi na wadau wengine wote, tuendelee kuhifadhi na kutunza mazingira ili aweze kututunza sisi kwa vizazi hivi na vizazi ambavyo vinakuja mbele yetu.
Na Mviwa Arusha kwa niaba ya wadau wengine wa mazingira kwenye mkoa wetu wa Arusha na wilaya hii ya Karatu. Tunafanya hivi kwa sababu tunajua wakulima na wafugaji wanategemea sana uwepo wa mvua na malisho ili kufanikisha malengo yao ya kilimo pamoja na mifugo. Sasa upandaji wa miti inafikisha hilo lengo kwamba tukipanda miti kama alivyosema afisa misitu, tunahifadhi mazingira na kwa jinsi hiyo tunakaribisha mvua kunyesha na kwa jinsi hiyo kufanikisha kazi zetu za kilimo. Na imani kabisa kwamba hapa tulipopanda leo miti kwenye huu mlima wa Moram, miti hii 2000 pamoja na miti mingine ya asili tuliyoikuta itaweza kufanikisha kuvuta wingu na kuweza kunyesha mvua.
Kama wananchi mna sehemu kubwa sana katika kuchangia ili kuweza kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa, kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mione wenyewe mvua zikizidi, madaraja mengine yanakatika, barabara zipitiki, joto likiongezeka kunakuwa na athari zake katika afya ya binadamu pamoja na mambo kama hayo. Kwa hiyo suala la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi linatuhusu sisi wote katika ngazi ya kaya, katika jamii, katika wilaya yetu, mkoa na taifa kwa ujumla. Sasa katika hilo, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inajaribu kuhakikisha kwamba miti inapandwa kwa wingi, na kama alivyosema hapa mratibu, lengo letu ni kuvuka kile kiwango cha miti milioni 2 kwa kila wilaya. Kwa hiyo kwa mkoa wetu kwa mfano una karibu wilaya 6.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba zaidi ya miti milioni 12 itapandwa na kutunzwa. Tunajionea madhara yake kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kuna mvua nyingi kuliko kawaida zinapatikana, mvua zinanyesha nje ya mfumo. Kuna baadhi ya maeneo kunakuwa na kiwango kikubwa cha joto, kunakuwa na ukame wa muda mrefu, na hususan katika wilaya za wafugaji Longido, Monduli pamoja na Ngorongoro, kuna idadi kadhaa ya mifugo ambayo imekufa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kunakuwa na uhaba wa rasilimali maji, kunakuwa na uhaba wa malisho. Kwa hiyo kunakuwa na madhara mengi hasi ambayo yanatokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mojawapo ya njia sahihi ya kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kupitia upandaji wa miti. Leo hii hapa tumefanya hilo zoezi la upandaji miti. Sasa changamoto kubwa, swala sio tu katika upandaji wa miti, vile vile hii miti ambayo tumeipanda inastahili kutunzwa na kuangalia. Nilikuwa najaribu kuongea na baadhi ya wananchi hapa, wakaniambia kwamba changamoto kubwa ambayo mnakumbana nayo ni mifugo. Mifugo inaachwa inazurura ovyo ovyo, matokeo yake inaharibu hii miti ambayo tumeipanda. Lakini vile vile nimeambiwa kwamba mna sheria tu mzuri za kuweza kudhibiti mifugo, sheria ambazo zimepitishwa na halmashauri na zinatumika katika vijiji. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa viongozi katika ngazi ya kijiji pamoja na vitongoji, kwa kushirikiana na wataalamu, tafadhali naomba mzitumie hizo sheria katika kudhibiti mifugo, kwa sababu hapa naamini kama hii miti tuliyoipanda leo itafanya vizuri, baada ya miaka michache tutakuwa na msitu mkubwa sana na mzuri, na ambao utakuwa na matokeo chanya katika kuhifadhi ardhi, katika kuchangia kuleta mvua, pamoja na faida zingine ambazo kwa kiasi kikubwa sana zitawanufaisha Wanagendaa.
Ni jumla ya miti milioni 12 inayotarajiwa kuoteshwa katika mkoa huu wa Arusha, ambako tayari wameotesha katika baadhi ya maeneo, na hivyo lengo hili linatarajiwa kutimia ndani ya mwaka huu 2022. Mimi ni Kevin Novat na hii ni Dream TV.